Yeah. Ni muda mwingine na tulivu kabisa tunakutana hapa Fety Media kwa ajili ya kupeana habari moto moto, habari tofauti tofauti ambazo zinatokea hapa na pale, tunakusanyia na ile kukusanyia and then tunakuja kukuachia boof. Chukua hiyo kutoka Fety Media. Bana, kama ndio siku yako ya kwanza kabisa kujiunga na sisi Fety Media, cha msingi ni wewe kwenda kusubscribe na kuturn on notification iweze kuwa mtu wa kwanza kuzipata habari zetu pale tunapokuwa tunachia kutoka hapa Fety Media. Hapo kuna mambo mengi sana umekutana nayo kwa wiki hii nzima, lakini kuna baadhi hujakutana nayo kama ambavyo tunakuletea saa hii hapa tukiripoti kutoka somewhere tulivu. Wana Fety Media tunasemaga hatuna dogo kabisa, mengi makubwa yanakuja. Cha msingi ni kuendelea kusubscribe na kuturn on notification kama is your first time una view video kutoka hapa Fety Media. Hii ni kwa yule mpya, pengine wewe ulikuwa umesha subscribe lakini ukutane on notification, fanya na wewe hivyo. Aha, turn on notification pale ili kupokea habari zetu kwa haraka kabisa tunapokuwa tunatechia kutoka hapa Fety Media. Bwana, leo tumekusikia habari kubwa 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 kuliko. Habari kubwa kuliko. Nikizungumzia habari kubwa kuliko bana, ni habari inayomhusu msanii mkubwa sana kutoka hapa nchini Tanzania, anazungumzia Diamond Platnumz baada ya kuonekana yupo na msanii wa rumba bana ya Kongo, namzungumzia Mopao. Wanakuambia Koffi Olomide hatua Bongo kwa ajili ya kufanya dude jingine kubwa baada ya ile aliyotoaga, kwa wamekuja kufanya jambo lingine kubwa kabisa katika mziki wao. Wanachanganya rumba humo, mambo yatakuwa barabara. Lakini kuna kitu ambacho amekizungumza msanii huyu legend kabisa, Koffi Olomide juu ya Diamond Platnumz. Twende tukamsikize and then tutarudi moja kwa moja kukupa habari Hiroshima kabisa kutoka hapa hapa Fety Media. Tumsikize Koffi Olomide akiwa na Diamond Platnumz.
Is very important, like the king of Tanzania said. The king of the whole Africa, the continent, the whole world. Mopao, Le Grand. We love you. We love you. Okay. It's very important, like the king of Tanzania said. The king of the whole Africa, the continent, the whole world. Mopao, Le Grand. We love you. We love you. Okay. It's very important, like the king of Tanzania said. The king of the whole Africa, the continent, the whole world. Mopao, Le Grand. We love you. We love you. Okay.
Basi ndo kama hiko ambacho amekizungumza na kimezua mengi sana huko mtandaoni baada ya Koffi Olomide kumpa King wa sales, kama sikosei, si mauzo na nini kwenye masuala fulani fulani hivi. I think ni masuala ya muziki wake. Unajua kama kuna platform tofauti tofauti, YouTube, sijui ma Apple, Spotify na nini, Boomplay, kwa ni platform ambazo zinauzika au ni za kusema unakwenda kuuza nyimbo zako kule. Kwa mauzo ni sales, the kings of sales in Tanzania. Bana, mimi ndo nimesikia hivyo, sio umesikiaje, lakini yote yote baada ya Koffi Olomide kufunguka hivyo, watu wamekuja kuuliza, na maana kuna wasanii wengine ambao hawafanyi vizuri kwenye hizo digital platforms zinazoingiza pesa, na sisi tukaona no, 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 hatuwezi tukakana nalo hivi hivi, acha tuwapelekea wafuatiliaji wetu wa Fety Media wapate kujua kiundani zaidi. Niko na mwenzangu JR Austin, tutakwenda kuzungumza and then tutakwenda kupata kile kitu ambacho unaishi ukipata kutoka hapa Fety Media. Abana bro, mambo vipi?
Ah, poa poa, vipi?
Swali swali. Kwa issue nzima ambayo inaonekana kwa sasa, before this issue tunaenda kuzungumzia, tunaona Diamond akionekana yuko location na nyimbo yao ya Shu. As you know, ameachia kama siku mbili kama sio moja iliyopita nyimbo ya Shu audio, but tunaona wako location nyimbo ya Shu. Moja kwa moja kwa Diamond, unadhani ndo anaendelea kwenda sambamba na maneno yake ambayo kwamba mwezi huu Julai utakuwa ni mwezi wa kwake mpaka Januari 2024?
Yeah, kama alivyosema, ila siamini kwamba asipokaza huu mwezi unaweza ukawa ni mgumu kidogo, kwa sababu kuna vijana ambao wanakuja kwa kasi sana. Unamzungumzia kina Chino, wakina Fid Q, ni wasanii ambao ni wakubwa na wanajaribu kuja kwa kasi sana. Kuna Harmonize na wasanii wengi sana. Kwa hiyo Diamond Platnumz asije akarelax akajua kwamba atakuwa anashika namba moja yeye tu. Wapo kina Jay Melody, wasanii kibao ambao wanakaza saizi na ngoma zao zinapokelewa sana mtaani. Wengi sana.
Lakini tunaona Diamond yani anaachia migoma ya kwenda afu apoi.
Shida ni kwamba unajua mtu msanii anaweza kana ngoma kali lakini asiziachie, afu akaachia ngoma za kawaida kwanza. Pindi mtu anapoona hivi watu wanapenda sana competition, naye anaanza kuachia madude makali. Mfano kama Chino ni msanii ambaye ametoka juzi juzi tu, lakini jinsi anavyozungumziwa na amekuja kwa kasi mpaka Speed ya kufananisha na Diamond ina maana ameruka wasanii kibao. Ujue ni msanii ambaye anafanya vizuri sana kwa wakati huu, au sio bro? Kwa hiyo ndio maana nasema si relax kwa sababu vijana wanakuja kwa kasi na wana uchungu sana na mziki. Yeah.
Tu kama tulivyozoea Tanzania, tukishaona Diamond ameshika usukani pale, basi kuna wengine ambao wanatumia hiyo fursa nao kuachiaga ngoma zao, ili mradi tu zisiwe katika kwenye competition fulani. Unadhani ndio inazidi kukuza mziki au inazidi kufanya mziki yani usipeane masikio sana, ukatoa hiki hujatulia kidogo, unaye katoa hiki?
Sio tu hivyo, hata Diamond mwenyewe sometimes huwaga anafanyaga hivyo vitu kama hivyo, kwa sababu ukisema si Diamond mpaka ameshika usukani unakuwa unakosea. Sababu unakuta msanii ametoa naye Diamond ametoa naye, mziki ndio unavyotakiwa hivyo, imradi tu watu wasi relax, au sio? Mimi napenda sana competition kama za namna hiyo, huwa akitoa dude watoe dude. Yaani watu wasibezi sana kwenye kiki, wabezi kwenye ngoma kali. Kwa sababu ukibezi kwenye kiki watu wataangalia kiki, wataacha kusikiza nyimbo. Unakuta nyimbo mbovu afu mtu anaenda kule kwa sababu ya kiki inambeba. Anapata viewers wengi. Sasa hapa ndo pa kumpima mtu nani mkali ambaye anafanya madude makali na anapata viewers wengi na mapato yake atajua mwenyewe. Yeah.
Moja kwa moja tunaona new collaboration inakuja kati ya Diamond Platnumz na Koffi Olomide. Sio mara yao ya kwanza kufanya collab. Wewe unadhani kutakuwa na utofauti gani humu ndani katika kibao hicho ambacho kinakuja?
Kama ya kwanza tunajua, afu pia wanapokutana watu wawili waga wanafanya ngoma ambayo inaiti Afrika nzima ama dunia nzima, kwa sababu viewers wake ambao wanakuwa na bonda sio kitoto. Sijajua labda kwa sababu walifanya moja, tujue tusikie na pili. Tutajua ni kipi ambacho kinakuwa kinatokea kati yao, kwa sababu ila mimi naamini sana hapo kitu ambacho kitafanyika ni kitu kikubwa sana. Diamond msanii mkubwa, Koffi Olomide ndo usizungumze.
Na wa miaka mingi?
Yeah, yani Koffi Olomide tumeanza kumsikia enzi hizo, yani tupo wadogo sana, tofauti hata na Diamond kidogo tumekuwa kuwa. Yeah, kwa sababu hapo tuwasubiri tushuhudie ni kipi ambacho kinatokea. Mimi naamini kama bomu kubwa sana ambalo litatokea.
Moja kwa moja tumeona utofauti fulani ambao anakujaga nao Koffi Olomide. Yeye kama yeye ni mtu ambaye anapenda yani video mingi ambayo tumemwona akishirikishwa na wasanii especially kutoka hapa Tanzania. Tuko na video ya Nandy, leo tuko na video ya Diamond Platnumz na yeye na zinginezo huko. Ni mtu ambaye tunaona akikaa kwenye video tunaona mpaka wasanii wetu wenyewe wanavaa manguo fulani hivi ya kimopao, ya kipapaa. Unadhani kwa nini nakuwa anatokea hivi? Aidha ni yeye chaguo lake au ni wasanii tu kutoka wameshazoea kuvaa sijui na nini, kwa ngoja to change to wear like Koffi.
Sijajua, labda kutokana na aina ya muziki, maana yake muziki sio unakuwa wasanii kama yani ni muziki ninayosikiliza mimi ambao wamepiga na wasanii wa Bongo wamebadilisha nini? Aina ya muziki, wanaimba zile kama si niseme rumba zile. Yeah, sasa sijajua kama wenyewe wanaona kabisa mavazi ndio yanafaa kwenye rumba ama hayafai. Sijajua ni wenyewe yani ikoje kwa upande wao. Unajua muziki unapotoa muziki na maana unafikiria na video jinsi inavyokuwa, msanii ndio anatakiwa uwe hivyo.
Asante sana.
Asante.
Thank you for your time kwa kuwa na sisi, umechukua muda wako kutusikiliza, kutufuatia Fety Media. Si I hope hujajutia, lakini kama kuna lolote ambalo uko nalo, drop your comment there and then tutakwenda kuisoma na tutakwenda ku learn something from you wherever you are. Tunakaribisha, karibisha na wengine pia katika Fety Media. Fety Media, better for life.